In the name of the Lord. I want you to open in the book of First Chronicles chapter 4 from verse 9 to 10. First Chronicles chapter 4 from verse 9 to 10. Nyakati wa kwanza kutoka kifungu cha 4 mpaka kutoka kifungu cha 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mavinda wa mbee kilungu cha kana muswa wake ndangi nawe 10. First Chronicles chapter 4 from verse 9 to 10, and I will be reading in Kiswahili. Naye Jabezi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake, na mama yake akamwita jina lake Jabezi, akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa uchungu. Huyu Yabezi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia ozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili nisije nikawa na huzuni maishani mwangu. Naye Mungu akamjalia hayo yote aliyomuomba. Bwana Yesu asifiwe. Today I want to talk about prayer, the art of prayer. I have been reading the scripture and I came to realize, kama Wakristo, we don't fight our battles with our mouth. We don't fight our battles with our words, but we fight our battles on our knees. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatupigani vita vyetu na midomo, hatupigani vita vyetu na mangumi, bali tunapigana vita vyetu katika magoti yetu. Siku ya leo nataka kunenea mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Jabezi. Jabezi alizaliwa na mama yake kwa uchungu, na mama yake akamwita Jabezi. Jabezi inamaanisha mtoto wa uchungu wangu, the son of my sorrow. Nayo maisha ya Jabezi akawa ni maisha ya uchungu, lakini siku moja Jabezi akajitizama akasema, sitakaa maisha ya uchungu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kwa maisha yako umeitwa majina ya aina gani. Sijui ni wapi umeona uchungu katika maisha yako. Sijui ni wapi umejaribu na mambo hayajafaulu. Sijui nini ambayo umekuwa ukitaka kufanya na mambo hayaendi vizuri. Lakini siku ya leo nimekuja kukwambia, for every story there must be a glory. You have heard the story, but God will be the glory to your story in the name of the Lord.
Yes.
Unajua Jabezi aliitwa uchungu na maisha yake yakakaa uchungu. Wengine tumebandikwa majina, hata kutokana na matatizo yetu tumebandikwa majina. Wengine tumeitwa kutokana na hali yetu ya kutokuwa na pesa. Wengine tumeitwa kutokana na hali yetu ya kutokuwa na wachumba. Wengine tumenenewa mambo mengi. Lakini ninachopenda kuhusu Jabezi, Jabezi hakujitizama na akasema vile watu wanavyonisema ndivyo nilivyo, lakini alijitizama na akasema jinsi vile Mungu anavyosema ndivyo nilivyo. Sijui wanadamu wamesema nini kukuhusu siku ya leo, but I want to encourage you today. God has the final say. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui wanadamu wamenena nini kukuhusu, but I want to encourage you today. When our God speaks, every other speaker becomes a noisemaker. I want to encourage you today. Our God has the final say. You know, people know your history, but God knows your destiny. Sisi wanadamu tunajua kuangalia historia ya mtu. Sisi wanadamu tunajua kutizama mahali mtu ametoka, lakini Mungu anajua mahali tunaelekea. Maandiko yanamwita Mungu the great I am, not the great I was. Asemi mimi ni Mungu wa historia, anasema mimi ni Mungu niliyopo sasa. Bwana Yesu asifiwe. So our God is not concerned with your history.
Amina.
Our God is not concerned with how you were yesterday. Wengine hata tunapomwabudu Mungu tunakumbushwa dhambi zetu za jana, tunakumbushwa jinsi tulivyokuwa jana. Lakini siku ya leo ninataka kuambia, our God is not interested with your history. Sisi wanadamu ndio tunaojua kuweka historia, lakini Mungu atizami historia yako. Mungu anajua kesho yako. Ambia jirani yako, Mungu anajua kesho yangu.
Mungu anajua kesho yangu.
Katika jina la Yesu, I want to announce to you, anybody that has been judging you from your history, they have been making a big mistake. Because our God is not the great I was. He is the great I am. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Jabezi akajitizama, akasema, nimekaa maisha ya kung'ang'ana, nimekaa maisha ambayo hayanipendezi mwenyewe, nimekaa maisha ambayo hayaonyeshani Mungu ndani yangu. Akasema, siku ya leo nitamwendea Mungu wa Israeli, siku ya leo nitaenda nikamwite Mungu. Nami siku ya leo nakuja kukwambia, the solution to your problem is only prayer. And to know whatever begins In prayer ends in power. What I told you, and I will say it again. If there is a man to pray, there is a God to answer. Jabez knew that there is a God in heaven and he will answer me when I call him. Sijui tatizo lako ni la aina gani. Sijui ni wapi umeona mambo hayaendi vizuri. Kama taifa tuko na prayer point ya kuita Mungu kwa ajili ya corona. Kama kanisa tuko na prayer point ya kuita Mungu kwa ajili ya corona. Siku ya leo ninakuja kukwambia, I don't know how your history looks like, but I want to tell you, go to the Lord in prayer. Ingia kwa maombi na Mungu atakupa jawabu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jabezi alipoenda mbele za Bwana akamwambia Mungu, mimi nimeitwa uchungu. Akamwambia, lau Mungu ungenibariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Today I want to prophesy four things to you today in the name of the Lord. Jabezi alipoenda mbele za Bwana alimwambia, my Father, I want you to bless me today. Nimekuja ku realize that there is a blessing and there is being blessed completely. The word of God tells me in the book of Proverbs 10:22, the blessing of God maketh one rich and addeth no sorrow.
Amen.
Siku ya leo nimekuja kukutabiria ya kwamba our God is about to bless you, and he will not only bless you, he will bless you completely. For the blessing of God addeth no sorrow in the name of the Lord.
Amen.
I don't know how your history was, but I know what our God is saying today.
Amen. Yes. Amen.
Anasema nitakubariki na sitakubariki tu, nitakubariki kweli kweli.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Jabezi akamwambia Mungu, nibariki na unibariki kweli kweli. You know, as a preacher I may preach today and tomorrow I may perish. I may prophesy today and tomorrow perish. But you can never pray and perish. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, hauwezi omba na upotee.
Amen. Hauwezi omba na upotee.
Today I may preach to you as your preacher, and tomorrow I may perish. I may prophesy and perish, but you can never pray and perish. So today I came to tell you, pray more. Bwana Yesu asifiwe. I came to tell you it is a season to pray more.
Amen. Yes.
Jabezi akasema matatizo yangu sitaeleza kwa wapendwa, matatizo yangu sitaeleza kwa ndugu zangu, hata sitaeleza mchungaji wangu matatizo yangu.
Yes. Yes. Yes.
Matatizo yangu nitapeleka mbele za Mungu.
Yes.
Today I came to tell you, take your case to God in prayer in the name of the Lord.
Yes.
Peleka tatizo lako mbele za Mungu. Number 2, Jabez akamwambia Mungu, may you enlarge my territory. I came to prophesy to you today. Mahali ulipoona uwezi, Mungu anaenda kukuwezesha siku ya leo.
Amen.
Jabez akamwambia, nizidishie ozi langu.
Yes.
Expand my territory. Kama ulikuwa na shamba eka 2, our God is going to expand it to 4 in the name of the Lord. Kama ulikuwa na biashara moja, I see a season of expansion in the name of the Lord.
Amen. I receive.
Kama ulikuwa mtu ambaye hauna kesho, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa mtu tu wa kung'ang'ana. I want to tell you, our God is about to change your story in the name of the Lord.
Yes. Amen.
Inua mkono wako, sema, Mungu wangu, Mungu wangu, enlarge my territory.
Mungu wangu, Mungu wangu. Enlarge my territory.
Enlarge the territory of my children.
Enlarge the territory of my children.
In the name of the Lord, I came to prophesy to you.
In the name of Jesus.
You will begin to go where others did not go in the name of the Lord.
I receive.
And you know, when Paul was going to the island of Patmos, malaika wa Mungu akamwambia, mbele yako kutakuwa na dhoruba, mbele yako kutakuwa na kutikiswa. But the angel of the Lord promised Paul one thing: there shall be no loss of life. I may not have wings like an angel today.
Amen.
I may not come gizzling like an angel today. But I came to you as God's messenger today. And I'm going to tell you, in this time of Corona, in this church, there will be no loss of life in the name of the Lord.
Yes.
I came to announce to you, in your family, there will be no loss of life in the name of the Lord.
Yes.
I want you to raise your hand once more and say, my Father, my Father, there will be no loss of life in my family.
My Father, my Father, there will be no loss of life in my family.
In the name of the Lord.
In the name of Jesus.
Naye Jabezi akamwambia Mungu, my Father, may you change my address. I don't know how people have called you. Wengine tumeitwa kamumu kwa ajili ya kuombaomba chumvi. Wengine watu wetu wakiona simu yako anasema huyu anataka kunikopa tu, huyu anataka kunitisha kaloni kidogo. But I want to tell you today, our God is about to change your address in the name of the Lord.
Yes.
Mahali watu walipokuona sio pale utasalia katika jina la Yesu.
Yes.
Our Is not our destiny. People know where we are coming from, but they don't know where we are going in the name of the Lord.
Yes.
Wengine wanajua historia yetu vizuri sana. Moleki. Kwa hivyo hata watoto wako watapata wachumba. But I came to announce to you as a prophet of God, you are going to break the history of your family in the name of the Lord.
Yes.
I came to announce to you today, the words of people will not put you down in Jesus' name.
Yes.
Tell your neighbor, pray more.
Pray more.
Hey, Jabezi akamwambia Mungu, nibadilishie jina langu. And do you know what God does after we pray? Mungu si kama mwanadamu. Wanadamu tutakukumbusha makosa yako. Wanadamu tutakwambia mambo mengi ambayo hayastahili. Unapoenda kumwitisha mtu usaidizi, ataanza kukupea excuses, ataanza kukwambia sitaweza kufanya kwa ajili ya hii na hii. But our God is not like a man. Jabezi alipoenda kwa Mungu akamwambia nifanyie haya mambo yote, Mungu alisema nitakutendea jinsi ulivyosema. I came to tell you, if there is a person to pray, there is a God to answer. It is a time like as a church we have to be praying. It is a time as the nation of Kenya we have to be praying. It is a time in your family you have to be praying. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And do you know God looks for only one person in your family? Anatafuta tu mtu mmoja anayeomba, mtu mmoja anayesimama na Mungu, na anasema hiyo familia nitaikumbuka. Akatafuta mtu mmoja Sodoma na Gomora, akamkosa kwa ajili au watu hawakuwa na revelation of who God was. I want to tell you, become prayerful in that family and God will bless your entire family in the name of the Lord.
Amen.
Nataka uinue mikono yako miwili, sema, my Father, my Father,
My Father, my Father,
I pray for the grace to pray
I pray for the grace to pray in the name of the Lord.
in the name of the Lord. You know, when God decides to bless you, it doesn't matter what people have spoken about you. When God decides to bless you, there is no resistance in the name of the Lord. Because we are in Christ and not in crisis, katika jina la Yesu.
Yes.
Tuko ndani ya Yesu, hatuko ndani ya mashida. I came to encourage you as the people of God. Even the people that will be watching us on our different platforms. I want to encourage you today. It is a season we have to pray more. It is a season we have to engage in prayer. Jabezi aliona tatizo lake ni kubwa, akajua hili tatizo hata nikieleza kwa wanadamu hawatanisaidia, hili tatizo nitalipeleka mbele za Mungu na Mungu atanisaidia. I want to tell you today, even if your case is big, take it to the Lord in prayer. Hata kama unaona umefika mwisho, where people put a full stop, our God begins a new sentence. Mwisho wetu ndio mwanzo wa Mungu. It is a season when we have to pray more. It is a season when we have to call God more in the name of the Lord. I want us to stand up before the presence of God. Nataka tukasimame mbele za Bwana. And I want us to begin to mention the areas in our lives mahali tumeona giza, mahali umeona ni kama mambo hayaendelee vizuri.